Istihbabu siwak, sunna ya kupiga mswaki. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala laula an ashqa ala ummati au ala an-nas la amartuhum bis-siwaki ma'a kulli salah. Anasema laula an ashqa ala ummati, lau ningelikuwa sichelei uzito na mashaka juu ya umma wangu. Huyu mtume ana rehma, ana rehma kwa Waislamu, hawatakii mashaka na mazito, mpaka Allah akamsifu laqad jaakum rasul, amekujieni mtume min anfusikum, anayetokamana na nafsi zenu, ni mtu kama nyinyi. Azizun alayhi ma anittum, yanamkera mno yale ambayo yanakutabisheni nyinyi, hapendi tabu zenu. Harisun alaykum, anakupa juu yenu ya kheri, anakupendeleeni kheri, anakutakieni hidaya, anakutakieni aljanna. Bilmu'minina, kwa waumini mtume huyo raufur rahim, ni mpole mwingi wa huruma, sallallahu alayhi wasallam. Anasema laula an ashuqa ala ummati, lau nisingelikuwa nachelea mashaka juu ya umma wangu, au ala nnas, hii shaka ya mpokezi, au ala nnas, au alisema lau ningelikuwa sichelei mashaka juu ya watu, la amartuhum bisiwak, basi ningewaamrisha wapige mswaki maa kulli sala, kila wakati wa sala. Kwenye riwaya nyingine imekuja inda kulli wudhu, kila unapochukua udhu. Piga mswaki ni sunna muakkada, ni sunna iliyokokotezwa, hasa katika baadhi ya sehemu ambazo wanazitaja ahlul ilm. Miongoni mwazo unapotaka kuswali muakkada, miongoni mwazo unapochukua udhu muakkada, miongoni mwazo unapotaka kusoma Qur'an, miongoni mwazo unapoingia nyumbani kwako, unapoingia nyumbani kwako, kama alivyoulizwa Mama Aisha na mmoja katika matabiini, kipi ambacho Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikifanya anapoingia nyumbani? Aisha akasema radhiallahu anha, alikuwa akipiga mswaki kwanza sallallahu alaihi wasallam. Na wakati mwingine ni pale kinywa kinapokuwa kimebadilika harufu yake. Haya wameyataja ahlul ilm. Na bila shaka kupiga mswaki kuna radhi za Allah tabaraka wa taala, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mswaki mataharatun lilfam, unataharisha kinywa, mardatun lirrabb, unamridhisha Allah tabaraka wa taala. Na ni ibada. Ukifanya hivyo kwa ajili ya kumiga Mtume sallallahu alaihi wasallam unapata thawabu. Muttafaqun alayhi.